Miaka iliyopita hivi tunaweza tukashuhudia mwami tena vile vile chef de groupement wa Balala Sud, Masumbuko Milingita, na yeye vile vile aliuawa kikatili vile vile kwa risasi tu. Katika baraza la wazee tumepokea hiyo habari ya kifo cha Mwami Simbi Charles na huzuni mwingi sana.
Tutafika pale Mboko, tutaongea kwanza na Babungwe, tuyue tuishe kuwa na perte ya bami mbili. Wachunge kwanza mpaka réunion ya wami iishe, tutabitangaza hata kuma groupe. Lakini kisi mimi nabambia haiwezekani, haiwezekani mwami akufi na masasi bwana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ulipo. Kama vile vyotuona tuko kwenye msiba, ni msiba ambayo inagusa watu wengi sana. Ni msiba ambayo tumempoteza Mwami Simbi ambaye alikuwa ni mwami ambaye anasimamia groupement ya Babungwe. Kama vile vyotuona inasemekana alikufa hapo jana, alipigwa risasi na watu ambao wasiojulikana. Mbele ya kamera yako tunaye ndugu yetu hapa, ataenda kujitambulisha kwa majina na tungependa atueleze yeye ni nani na wanajuanaje na Mwami Simbi ambaye kwa sasa ni marehemu. Jambo ndugu.
Bo, jambo sana mwenza.
Sijui kwa majina wanakuita nani?
Mimi kwa jina najulikana la jina langu mimi ni Bombe Matango, na kuna mara wananiita Bombe Simba wa Lembo Matango. Lakini mimi njo Bombe Matango mimi.
Ndio watu ama aiza watazamaji wangependa kujua mlijuana aje na Mwami Simbi kwa sababu kwa sasa ni marehemu, mlijuana namna gani?
Asante sana. Kwanza mimi ni kuhani mkuu. Mimi ni kuhani mkuu wa kanisa la Mungu la mababu zetu. Lakini mukibembe tunaweza tuka itafakari kama vile lubunga lwa abecha pungu abashiulu cha wetu. Mukongo, Mwafrika na hata dunia yote mzima. Sawa.
Ndio.
Mimi kama vile unavyoniona navaa mivalio ni ya bwami. Lakini bwami bwangu unaona una tofauti na bwami huu ambao wanaousimamisha.
Ndio.
Ndio maana wananiita kuhani mkuu. Lakini bwami yangu na ya asili ni bwami moja tu. Tunafuatilia sisi wote mpangilio wa mami yetu na gisi mami zetu walikuwa wakifanya, tunashirikiana na wami wote wa asili pamoja.
Ndio. Ndio.
Yaani wami wote wa asili wamenitambua vema mimi Bombe, na wananiua sawa sawa na kawaida, na tunashiriki nabo mambo ya bwami ya asili yetu na ya asili ya wengine vile vile, kwa sababu kila kabila kuna mwami wake.
Ndio. Ndio.
Na asili ni moja, lakini kila kabila ina asili yake.
Ndio.
Sasa tunakuja kukusanya zile zote asili, kila kabila iue asili yake na ianze kutumikisha ile ile asili yake. Ndio chanzo cha kwanza.
Ndio.
Mbo mimi uliniuliza swali kama niliwahi namna gani kujuana na mwami huyo ambaye amekufa, Mwami Simbi.
Kujuana Mwami Simbi ambaye ni marehemu kwa sasa. Ndio.
Sawa, Mwami Simbi kwanza gisi alivyoniambia mimi wakati tulipojuana. Yeye maisha yake iliishi Afrika Kusini. Akatoka Afrika Kusini akaishi Kinshasa. Yeye kutoka Kinshasa bwami bwa Babungwe basi Simbi. Mbo bakasema sema tutafute mtoto. Yeye akakuya bakamuita kule Kinshasa akakaa kuriti bwami ya bandugu yake, ya babu yake. Akakuwa mwami. Mkutano wangu wa kwanza yeye niliingia Mboko. Nikaonana naye, ilikuwa ni mkutano wa tatu Plito. Nikaonana naye.
Ndio.
Yeye akaona anamivalia vitu vya asili na mimi ninamivalia vitu vya asili, akapendezwa na kanisa, akabatizwa, tukafanya naye urafiki. Tena kwanza yeye ni mdogo yangu.
Ndio. Ndio.
Yeye ni Mbungwe, mimi ni Musango. Sasa tukapendana. Na nikaamua yeye abatizwe na akabatizwa. Yeye anakuwa kama mshiriki wangu wa kanisa la Edake. Mbo mpaka hivi tukaambatana naye, tukapendana sana, tukaambatana hata wakati yenye alifanya kampanya yake, alipozeka ndatiri ya kuwa député provincial, nimfanyia kampanya.
Ndio.
Alikuwa mwenzangu na alikuwa mwenzangu tena sana. Mwezi wa kwanza mwaka nyetu kunayo. Njoo mwisho wangu kuonana na Mwami Simbi. Na kiasi kia tu Mwami Simbi anakufa, lakini ule ni mwenzangu, tulianza kushirikiana naye wakati yeye anatoka Kinshasa, banamupa bwami na akaniona na mimi niko na bwami.
Tukashirikiana, tukapendana na mpaka tukashirikiana pamoja. Na mpaka gesi mimi nasikia habari asema Mwami Simbi anakufa.
Naam, ndio. Na hii habari ya kifo ya Mwami Simbi, nyinyi kama vile babwami mmelipokea namna gani? Kwa sababu ukizingatia watu wengi sana wamehuzunika na wengi sana wamekasirika, na nyinyi kwa upande wenu mmepokeaje?
Hii bwami yetu kwanza inagabuliwa mu parti mbili. Sikuisema safari ya kwanza hii maneno.
Ndio.
Inagawanyika parti mbili, lakini ni visima viwili vya kuni moja.
Ndio.
Ndani yake kuna mkanda kulalisha nao watu siasa, na ndio maana waliunda serikali. Ni misio.
Ndio.
Misio ni bureau officiel yenye visima viwili vya kuni moja. Ndani yake muna mkanda kulalisha nao watu kwa siasa, na ndio serikali. Mimi sina mtu wa siasa. Mimi niko mtu wa misio, manake niko mtu wa asili.
Ndio. Ndio.
Sa gisi tunajiwaza bami ya asili na mimi wote niko mami wa asili. Tutafika pale Mboko, tutaongea kwanza na babungwe, tuyue tuishe kuwa na perte ya bami mbili.
Ndio.
Abami mbili mwali kufa la masasi. Eske mwami anaweza kufa la masasi? Habitawezekana. Kuna mara bale benye balimuvika bwami abakumuvika bwami sawa, ama bale benye beko na chungele bwami abakumuchunga sawa. Bili vyote tutaenda kuviua Mboko, ni vitu vya kutime. Abiazi kusemoa en public, havina vitu vya kusemoa.
Na hapo hapo ndio kwenye watu huwa wanajiuliza, je, kwenye asili ya Kibembe mwami anaweza kufa kwa risasi?
Wao wachunge kwanza mpaka reunion ya wami iishe, tutabitangaza hata kuma group. Lakini kisi mimi nabambia haiwezekani, haiwezekani mwami akufi na masasi bwana. Na ndio vitu yenyewe tutaenda kufanya enquête ya royaume, enquête royale. Hii enquête ni itakuwa ni enquête ya bami yasi, na bami yasi tutakutana kule, tukikutana kule ndio tutayua kila jambo, tutaitengeneza na tutaambia serikali tulishitengeneza vitu vya asili na maneno inaisha. Na tutatia wengine mwami pale. Na ule mwingine mwenyewe tutatia pale. Tushipate tena kitendo saa kile di kwanza mwe babembe munasemaka mukufake na masasi na madawa kweli kweli amukufake naye.
Ndio.
Mwami anaweza inisha kuwa bami bawili tunachekwa na makabila di.
Ndio. Ndio kabisa.
Tunachekwa.
Ndio. Na neno gani ya ambayo ama kama vile pendekezo ungependa kuambia watu ambao wanakutazama kuhusu ili janga ambayo inakuta groupment ya Babungwe, ungependa kuambia nini?
Sie tu kunaenda kwanza Kaboke. Nikitoka kumkutano nitakuwa Kaboke. Mimi Bome nitakuwa pale. Na ni mfuasi yangu mimi ndio nitafanya maseremonia vingine hata balizika mwami mimi nitayua. Na balisha niambia déjà kama alizikwa kama yazikwa déjà nisha yua. Tutakuwa si wote pami pale. Lakini mimi nakwambia hivi, babondo bote banisikie, banye beko Marekani, banye beko Kinshasa, banye beko wapi, Kivu wapi, mu manchi zingine zingine, mimi Bome niko nasema. Na hivi abitakuwaka tena, tutakutana tu pale Mboko, ukifu kia mwami, njoo wa pili, tutakutana pale Mboko, tutayua gisi, tutareagir hii maneno na tuiorganize bien, hii kitendo kisitokee tena. Kisitokee tena.
Ndio.
Mubabondo kisitokee tena hiki kitendo.
Na kitu gani ambacho ungependa kuambia serikali juu ya hii kitu, aiza serikali ifanye nini? Ndio.
Mimi sina wajibu na serikali.
Ndio.
Serikali ni kwanza chef de groupe, nani chef de secteur.
Ndio.
Atapewa raporo yake na chef de groupement. Groupement ndio mwanzo asiri mpaka kufika ku notabilité na ukutime.
Ndio.
Mimi niko chef coutumier. Vya serikali mimi siwezi jua. Serikali inayua kutime na tuisha kuwa na ministeri yetu kule ya kutimia iko Kinshasa.
Ndio. Ndio.
Basi ile kutime yetu raporo yetu inapaswa kufika mabiro yetu tu. Sawa, njoo ile bwana journalist, unaweza kuuliza kingine, uliza tu, niko hewani.
Tunakushukuru kwa muda wako. Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Ndiyo, unajua kweli tumepokea katika baraza la wazee, tumepokea hiyo habari ya kifo cha Mwami Simbi Charles na huzuni mwingi sana, na tumeshangaa sana kuona mwami kuuliwa kikatili vile. Ni sikitiko sana katika tarafa letu la Fizi, ama tuseme katika hususa kabila letu la Wabembe.
Tunayo masikitiko makubwa sana kupoteza mwami wetu wa asili. Ndio.
Mauaji haya ya risasi ambayo imetokea kwa Mwami Simbi, je, imeshawahi kutokea kwa mwingine mwami?
Naweza nikasema ni ndio, kwa sababu tarafa letu la Fizi tumewahi kushuhudia mauaji kama yale. Miaka iliyopita hivi tunaweza tukashuhudia mwami tena vile vile chef de groupement wa Balala Sud, Masumbuko Milingita, na yeye vile vile aliuawa kikatili vile vile kwa risasi tu. Sikitiko sana. Na vile vile katika groupement ya Balala Nord, mwami wa Nyindu vile vile na yeye alikuwa notable, na yeye vile vile aliuawa kwa kikatili vile ndani ya soko, alikuwa tu msoko akauawa vile vile. Sikitiko sana, tunao masikitiko mengi sana kuona vifo vya wami wetu kufariki kama vile aina kama ile.
Je, na watu wangependa kujua mwami kukufa kwa risasi ni asili ya Kibembe au namna gani?
Kwa asili yetu sisi Wabembe, mwami wetu akufake kwa risasi, kwa sababu wale bale bami bale sio hawashikilie mabunduki, ni wami wa asili. Mwami kwa asili yetu sisi, mwami kwanza anafia kwenye madaraka, anakufa iko tu mwami. Ile ni asili yetu kabisa. Hakuna vitu hao tunataka kumtoa mwami, tunataka kufanya hiki na hiki. Mwami kwa asili yetu anafia madarakani. Na asili yetu sisi mwami labda anaweza akafa kwa ugonjwa, kwa ajali fulani, walifanya ajali ya ndege, walifanya ajali ya gari ama boti na kadhalika. Lakini mwami kufa kwenye risasi, asili yetu haiko ile, kwa sababu sisi Wabembe hatukwagi tunashikilia mabunduki ama tuseme marisasi.
Na ili mtu aitiwe mwami kwa asili ya Kibembe ni mtu wa aina gani?
Ndio unaweza ukaniuliza vile ndugu mtangazaji, kwa sababu kuna wengine watu wanajiita mwami kama vile Asambo Hussein anajiita yeye ni mwami. Ile jina ya Asambo Hussein anajiita ni mwami ni kama vile tuseme kama ya Abukia, ni jina ya babu yake alipewa tu, lakini babu yake na yeye vile vile hakuwa mwami. Kwetu sisi Wabembe tunaita mtu mwami ni ule ambaye anayeshikilia asili yetu, ana asili yetu, gardien wa kutime yetu ya sisi Wabembe, ndio tunamuita ni mwami. Ule ambaye anayochunga asili yetu ya sisi Wabembe, ule ndio ambaye tunamuita ndio mwami kwetu sisi. Wengine wote sio bami. Ndio.
Na kitu gani ambacho ungependa kuambia serikali?
Tunaweza kupendelea zaidi kama vile baraza la wazee, serikali ifanye kazi yake kabisa, na ule ambaye aliyofanya ile mauaji ahukumiwe. Na vile vile tumesikia, tumepata habari kwamba ni wale wa askari ambao waliotoka hao wageni wageni, wajaribu, serikali ijaribu kuangalia gisi ama kuwaambia wajaribu kuishi na population kwa usalama, waishi na population kwa upendo, wapende raia na wachunge raia na mali zao zote.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.